Vijana, Mungu na awajalie kwa hazina ambayo ameweka ndani yenu wiki hii. Mtakapotoka hapa, mwende mkakae kwenye hiyo hazina, na hiyo hazina itawabeba iwaweke mahali pa juu. Ngojeni niwaambie, Mungu aliposema na Nuhu, Nuhu alitembea na lile neno muda wa miaka 120. Na wengine walimdhihaki, wengine walimcheka, wengine walisema huyu babu kachoka. Karne moja na miaka 20 unahubiriji kutakuwa na mvua, kutakuwa na gharika, na watu mpaka wanakuwa mababu, hakuna mvua, hakuna gharika. Lakini Nuhu alisimama kwenye neno la Bwana. Wigglesworth alisema, siongozwi na ninachokiona, ninaongozwa na ninachokiamini. Usiongozwe na mazingira yaliyoko nje yao yasiamue maisha yako na mwelekeo wako. Ongozwa na kile unachokiamini ndani ya moyo wako. Mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Wangapi unamwamini Mungu? Wangapi unaamini neno lake? Ongozwa na neno hilo, neno ndilo litakalo kubeba. Siku neno linaenda kutimia ambalo Mungu alimwambia Nuhu. Unajua nini? Ilinyesha mvua moja. Hebu sema mvua moja. Sema kwa afya, mvua moja. Sema kwa msisitizo, mvua moja. Ilinyesha mvua moja, na hiyo hiyo mvua moja iliua wote. Lakini mvua hiyo hiyo moja iliinua safina juu kuliko vyote. Unaona sasa? Narudia tena ndugu wananchi. Mvua hiyo hiyo moja iliua wengine wote, lakini mvua hiyo hiyo moja iliinua safina juu kuliko vyote. Neno hili ambalo umepewa ndani ya wiki hii, kwa wengine wote ni upuuzi, lakini kwako wewe linaenda kukuweka juu kuliko vyote. Hebu mtu mmoja aseme mimi ni wa juu. Mwangalie jirani yako, mwambie umekaa na kiumbe mmoja wa juu sana mahali hapa. Alafu sema amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hii ndio siri ambayo Mungu anataka kanisa litembee nayo, anataka vijana watembee nayo, na akajidhihirisha kwa ulimwengu kupitia vijana waliobeba ufunuo wa siri hii. Dunia kule inamtamani Yesu, ndugu zangu, na ndio maana hata wale wanaompeleka feki, watu wanameza hizo hizo feki kwa sababu wanafikiri ndio original. Saa inakuja feki zikae pembeni, original zikae. Hebu sema amina moja iliyoshiba kabisa. Dawa ya kuwaelimisha watu vizuri sana kwamba hii ni feki, waonyeshe original. Hello? Watu hawataendelea kuangalia picha yako wakati wewe mwenyewe umeshajitokeza. Hivi kuna mtu mmoja ana uwezo wa kusema amina? Watu hawawezi kuendelea kuangalia kivuli chako wakati wewe mwenyewe uko pale mubashara. Mwambie jirani yako ni wakati Mungu anaenda kutoa kitu mubashara. Haleluya. Kama kuna mtu anajiamini kwamba Mungu anaenda kujidhihirisha kupitia yeye mahali hapa, hebu mtu huyo aseme amina iliyoshiba. Mgeukie jirani yako mwambie unamaanisha. Anamaanisha eh? Efeso 1:17 hadi 23. Efeso 1:17 hadi 23. Yesu wa msalaba. Efeso 1:17 hadi 23. Kama umefika hapo sema amina. Nimekumbuka nilipokuwa Dodoma na watoto wa wachungaji. Walikuwako wawili. Yaani ukisema tu andiko ameshasimama na kulisoma hapo hapo kama mlikuwa pamoja yani, kama umemmezesha script. Nikasema hao madogo wako vizuri. Yaani ukisema tu andiko wala hujamwambia asome, unashangaa tu kashainuka hapo hapo. Imeandikwa. Tulikuwa wote dogo. Kuna watu wana speed ya kufungua maandiko. Zamani kulikuwa na mashindano ya kufungua maandiko. Siku hizi siko tumeacha, tutayarudisha hayo mashindano. Yalikuwa mazuri sana. Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Hivi kumbe utukufu na baba yake. Hebu sema utukufu na baba yake.
Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Mtu mmoja aseme roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sema wao. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe mioyo yetu ina macho. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri. Mtu mmoja aseme utajiri. Utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora. Mmoja aseme ubora. Mungu anataka viwango vya ubora, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Kumbe kuna uweza, halafu kuna uweza ambao, yani sema hivi, ndani ya uweza wa Mungu kuna viwango tofauti tofauti ambavyo mtu hutembea, viwango vya ubora, viwango vya ukuu wa ubora wa huu uweza. Ziko level ambazo ukikaa sawa sawa, Mungu anaenda kukufanya utembee katika hizo level, toka level moja hadi nyingine. Sasa Paulo anasema macho ya mioyo yanapofunguliwa, watu huwa wanajulishwa ubora wa ukuu wa uweza wake huyu Mungu ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mtu mmoja aseme Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana. Jamani, wapi? Wangapi ni watu wa juu hapa? Unajua siku hizi Pierre Konki anasema mimi ni wa juu, lakini kumbe mtu wa juu ilianzia kwenye Biblia hapa. Yesu aliinuliwa juu kupita vyote, na akasema mtakuwa juu wala sio chini, mtakuwa vichwa na wala sio mikia. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Akamwinua juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Sema kwa afya, vitu vyote chini ya miguu yake. Halafu akafanyaje? Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Unisikilize vizuri. Paulo anasema huyu Baba wa utukufu atupe kanisa, atupe nini? Roho ya hekima na ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ili kwamba roho hii ikishuka juu yetu, macho ya mioyo yetu yanaenda kutiwa nuru. Naomba uweke mkono kifuani. Sema, E Baba Mungu, ninakuomba mchana wa leo ushushe juu yangu roho ya hekima na ya ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo. Wangapi unataka kwa kumaanisha kabisa Mungu akushukie na roho ya hekima na ya ufunuo? Anasema hii roho ikishuka juu yako, macho ya moyo wako yanatiwa nuru. Macho yako ya ndani yanatiwa nuru. Unaanza kuona kutoka ndani.
Nataka niguse kidogo kwa habari ya mtu wa ndani. Hebu sema, macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Roho ya hekima na ya ufunuo. Ayubu alisema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo mema yatakavyo kujia. Nitafika hapo baadaye kidogo. Wacha tukae kwanza hapo. Anaposema hekima, hekima ni nini? Hekima ni nini? Kwa kuongezea pale ambapo unafahamu. Mimi nimeweza kusema hekima kwa namna kama mbili. Moja, hekima kama neno la kawaida ambalo linatumika kawaida kwa matumizi ya kawaida ya kila siku. Hekima inaweza kuwa ni uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Kuna kesi ya familia, kuna ishu ya kibiashara inakutatiza, kuna ishu ya kiofisi inakusumbua. Unapokaa unatafakari, unapoipitia ndani nje, kushoto kulia, juu na chini, unaigeuza huku na huku, Mungu anakupa neema ya kuweza kupata maamuzi ya kiufumbuzi ambayo ndani yake yana busara inayotoa utatuzi unaotakikana kwa wakati huo. Amen. Amen. Mungu anakupa kuona ndani ya tatizo. Mungu anakupa kuliona tatizo kwa pande zote. Mungu anakupa kuiona issue kwa maeneo yote. Hautoi tu kwa mtazamo mmoja. Unaweza, unapokuja kufanya maamuzi yako, maamuzi yako yanakuwa na msingi kwenye kuliangalia jambo kwa pande zote. Kwa hiyo unapotoa ile busara yako, basi kila mmoja anaona ya ile ni jambo ambalo tukilifanyia kazi kuna mahali linatupeleka. Mtu mmoja aseme amina. Hekima hutoa ufumbuzi wa tatizo, hutoa mwelekeo. Hekima hutoa njia ambayo mwanzo haikuonekana. Na unapokuja kwenye eneo la karama, tunapoongea karama ya neno la hekima, yenyewe hutoa way forward, hutoa mwongozo, nini kifanyike, nini kitendeke, hatua gani ichukuliwe. Unakumbuka yule mwanamke alipelekwa kwa Yesu, alafu akasema tumemkamata akifanya zinaa. Na tafsiri nyingine nasema inaelezea vizuri kwamba tulimkamata kwenye tendo lenyewe, in the very act. Tumemkuta live anazini. Lakini cha ajabu aliyekuwa anazini naye hakuletwa, ila ameletwa huyu mmoja. Na wakamwambia Yesu, Musa ambaye wewe uliyetoka mbinguni ulimfunulia kwenye mlima, kupitia yeye ulituagiza wa aina hii ni kupiga kwa mawe mpaka kufa. Yaani unapiga mawe, unaponda, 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 afu unaenda kusikiliza mapigo ya moyo. Bado yapo. Eh bwana, leta mwanangu jiwe jingine. Pum, sikiliza tena. Yaani apigwe mpaka afe. Alafu akamwambia tena, lakini wewe mwalimu mwema, juzi umetuambia kwenye conference ambayo umemaliza pale kwamba hukuja kuhukumu ulimwengu, umekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na sasa Musa alituambia tupige mawe, na wewe mwalimu umesema hukuja kuhukumu. Sasa sijui unatuwekaje kwenye hili, maana tuko kwenye sintofahamu kati ya Musa na wewe. Biblia inasema Yesu akainama akaandika chini. Mtu mmoja aseme akaandika chini. Wengine wanasema alikuwa anaandika dhambi kwenye mioyo yao. Sawa. Wengine wanasema kwamba alikuwa anamwandikia kila mmoja anasoma dhambi zake. Sawa. Lakini mimi nilisoma kwamba alikuwa anaandika wapi? Chini. Kwa hesabu zangu Yesu alikuwa na buy time ili ishuke hekima ya kimungu ndani yake. Usifanye kukurupuka kwenye jambo lolote unalokutana nalo. Usikurupuke kufanya maamuzi ya haraka. Jifunze kuvuta kamuda kidogo, kutoa gepu kwa Roho Mtakatifu, kuachilia hekima ndani yako. Yaani kuna amina moja mbaya kweli umeisema, haifai kwa matumizi ya binadamu. Sema amina yenye afya.
Chumbia wachumba sita, hujui umkubali yupi umkatae yupi, usikurupuke kutoa majibu, tulia, subiri hekima ya Mungu ikuongoze. Halo, nimesema halo. Alipoinama chini alikuwa anaandika nini mimi sijui, lakini Biblia inasema alipomaliza kufanya yake pale chini, Yesu akainuka wakati hekima imeshashuka ndani yake. Mimi naamini kuna vitu viwili, kuna karama mbili zilifanya kazi pale kwa wakati mmoja. Moja, karama ya neno la maarifa. Neno la maarifa linashughulika na past, linashughulika na wakati uliopita, mambo yaliyotukia. Kama mtu anakusimamisha anakuambia mwaka fulani ulipata shida fulani, ulipata ajali, ukaumia ubavu, mbavu ya tatu kutoka chini karibu kidogo na kiuno, sijui maeneo gani, na mpaka sasa hivi unasikia kuna maumivu ya aina fulani. Neno la maarifa linafunua kile ambacho kimepita. Neno la hekima lenyewe huja kutoa maelekezo kwamba nini neno la maarifa limefunua. Neno la maarifa linafunua tatizo, neno la hekima linatoa mwongozo nini kifanyike. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Vijana, kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Yesu alipoinuka akaangalia ule mkutano, neno la maarifa linamuonyesha wote ni wenye dhambi. Wote. Neno la hekima linamuongoza kutoa ufumbuzi kwamba sasa asiye na dhambi na awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mama. Kwa hiyo hajamwangusha Musa, hajajiangusha mwenyewe na hajawaangusha makutano. Kila kitu kimeenda balanced. Nyie mnahusika, Mungu anahusika, Musa anahusika na mimi mwalimu nahusika. Wote tuyachange, tuyaweke mezani. Amezini na mimi nakubali. Musa alisema mawe na mimi nakubali, lakini kila dhambi ina hukumu yake. Asiye na dhambi ampige jiwe. Kama una dhambi usimpige jiwe, maana na wewe kwa dhambi yako kuna hukumu yake. Maana yake tunahukumu mwanamke afu tunageukiana sisi wenyewe tuanze kuhukumiana. Wote wakatawanyika, hakuna aliyerusha jiwe hata mmoja. Kesi ikawa imeishia hapo. Ni maombi yangu na dua yangu, Mungu aachilie roho ya hekima na ya ufunuo kwa vijana Kahama mjini. Mnapokuwa kwenye maeneo mbalimbali huko mnakoishi, kwenye mitaa, mimi nawafahamu vijana ambao ni mabachela, ambao wamekaa vizuri na Mungu, lakini unashangaa hajaoa, lakini kuna wanandoa jirani wamegombana, alafu wanapokaheshimu kadogo kwamba kana hekima, wanakaita kanaenda kuwasuluhisha watu wazima, na akajaingia kwenye ndoa na hekima kanayoiachilia kanaacha ndoa ya watu imejengwa. Haleluya! Nasema haleluya. Ninawafahamu watu ambao Mungu ameshusha roho ya hekima na ya ufunuo juu yao. Hana elimu ya biashara, hajasomea masuala ya biashara, hajawahi kufanya biashara, lakini kuna mfanyabiashara anaporomoka, anakaita, bwana we mpendwa, hebu nishauri bwana, mbona anaporomoka? Kanampa hekima ambayo akiifanyia kazi anatoka, na akajawahi kufanya biashara hiyo. Kwa nini? Roho ya hekima na ufunuo juu ya mtu. Wangapi anasema wiki hii Mungu ashushe hiyo juu yangu? Na haitakuwa tu kwa ajili ya kusaidia wengine, inaenda kukuchomoa wewe mahali uliko. Unaona amina yako ilivyopinda, nasema inaenda kukuchomoa wewe mahali uliko. Yule aliyenielewa tu ndio aseme amina yenye afya mahali hapa. Roho ya hekima na ya ufunuo. Ufunuo ni nini? Kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kimesitirika, kilikuwa hakionekani, sasa kinakuwa dhahiri kwa watu wote. Mtu mmoja aseme wao, hakikuwa dhahiri na sasa kiko dhahiri. Paulo anasema Mungu atupe huyu roho. Hebu sema natamani huyu roho. Sema tena kwa afya, natamani huyu roho wa hekima na ufunuo. Amen. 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 Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvijue. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvijue ambavyo vitu kuhusu yeye ambavyo vinahusu moja, mahusiano yake Mungu na sisi watoto wake. Niweke kwa mtazamo wa kwanza wa kimahusiano kati ya Mungu na sisi. Kwa maana ya kusudi lake na mpango wake kwetu. Kwa lugha nyingine, mahitaji yake kwetu. Ni nini Mungu anakitaka kutoka kwetu? Kwa nini alituumba? Kwa nini alituweka hapa duniani? Kuna mtu mmoja kwenye posti zake akiandika posti yake Instagram, anamalizia na kamsemo kake, anasema hatujaja duniani kuzurura. Mwambie jirani yako, hatukuja duniani kuzurura. Kuna kitu rasmi ambacho katika hicho ndicho ambacho Mungu kilimsukuma akuumbe jinsi ulivyo, uzaliwe kwenye familia uliozaliwa, uwepo hapa Kahama katika nyakati hizi, na kuna mahali unaenda baada ya wakati huu. Liko kusudi la Mungu kamili ambalo sasa Mungu anatamani sana ulijue ili ukae katika hilo, maana anakuhitaji ukae kwenye hilo. Mahitaji ya Mungu kwetu, kusudi la Mungu la kutuumba. Mungu wetu na asifiwe sana. Utajuaje? Roho ya hekima na ya ufunuo. Nifuate vizuri. Upande wa pili ni ile mahitaji yetu kwake, ni ule uhusiano unaotoka kwetu, kile ambacho sisi tunakitaka kwake. Kuna vile Mungu anavitaka kwetu na kuna vile sisi tunavitaka kwake. Kuna maandiko mawili yanasema hivi. La kwanza linasema Yesu amesimama mlangoni, anafanya nini? Amesimama mlangoni, anafanya nini vijana? Anasema yeyote atakayefungua nitafanya nini? Nitaingia kwake na kufanya makao wapi? Kwake. Andiko lingine linasema kila aombaye hufanya nini? Upewa. Kila abishaye anafanya nini? Atafunguliwa. Kuna wakati Yesu anagonga kwako na kuna wakati wewe unagonga kwake. Kuna vitu Yesu anahitaji kwako na kuna vitu wewe unahitaji kwa Yesu. Tunahitajiana. Ndio maana ametuweka hapa duniani. Lakini la msingi sana na ambalo linapaswa kuwa namba moja ni lile ambalo Mungu analihitaji kwetu. Na ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake, na mengine yote yale ambayo sasa sisi tunayahitaji mtapewa. Kwa nini? Kwa ziada. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Nasema tena, mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Yeah. Utajuaje vile ambavyo Mungu anavihitaji kwako? Kusudi la yeye kukuweka hapa chini ya jua ni pale unapoambatana na Roho Mtakatifu. Tulisoma siku ile kwamba Roho yeye hutufunulia yale ambayo tumekirimiwa na Mungu. Mungu vile ambavyo ameviweka ndani yetu, potential aliyoweka na anataka itumikeje, uwezo ambao ameweka ndani yetu anataka utumikeje, anataka kabla hujafa uwe umefika wapi. Roho Mtakatifu hufunua mambo hayo. Wangapi unataka kabla mwaka huu haujaisha Uijue ramani yako mahali unakoenda. Kama unanielewa sema amina iliyoshiba. Mimi ninafahamu wapi ninaenda. Niliwaambia siku ile, nilishamwambia mke wangu, siku nimefika mwisho wa kipande Mungu amenipa, nitakuaga mtoto wa kike. Kama utakuwa hujanitangulia kwenda mbinguni. Alafu naonaga bora si nitangulie mimi, maana akinitangulia yule wife nitalia izee. Nitalia mwanangu. Alafu sipendi hizo habari kwanza. Haleluya. Haleluya. Vijana, haleluya. Hii hufanikiwa sana pale tu tunapojenga mahusiano imara na Roho Mtakatifu. Ndio maana Ayubu akasema, mjue sana Mungu. Mjue sana nani? Mungu, ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujilia. Unamjuaje Mungu? Roho Mtakatifu ndio anayemfunua Mungu. Unaposoma maandiko, unawezaje kuyaelewa maandiko? Ni kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Unanielewa ninachokiongea? Kabla hujaokoka ulikuwa ukisoma Biblia ni kama kitabu kingine tu cha hadithi na simulizi za tamaduni za Kiyahudi na mambo mengine. Baada ya kuokoka, bila hata saa nyingine kwenda chuo cha Biblia, unasoma andiko na unashangaa, unapata ufafanuzi wake ndani, unapata kilichomo ndani ya andiko, na una uwezo wa kumketisha mtu mwingine na kumfafanulia nini andiko linasema, na akajengeka katika hilo. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu, Roho ya hekima na wa ufunuo anafanya kazi ndani yako. Na ndio maana Paulo akasema andiko peke yake pasipo Roho Mtakatifu huwa. Anayehuisha na kutia uhai ndani ya neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Hebu sema amina iliyoshiba. Ni kwa nini unapoingia ibadani au kwenye conference kama hii na umekaa hapo na unasikiliza walimu wanafundisha, na neno linapotoka unajisikia hili ni la kwangu? Kwa nini ujisikie hili ni la kwangu? Kwa nini uone ni kana kwamba Mungu anaongea na wewe direct, lakini mhubiri anaongea na watu wengi kwa ujumla namna hii? Nini kinachofanya usikie ile hali ya kumiliki lile neno ambalo linakuja kwamba ni lako, kwa ajili yako, kwa matumizi yako, na mara zingine unasema Mungu ameniona siku hii ya leo? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema imewafanyie mimi niende ili huyo Roho aje, kwa sababu ninayo mengi ambayo naweza nikayaachilia juu yenu sahihi, hamwezi kuyastahimili, maana hamna Roho ndani yenu. Nikishaenda akaja Roho wa Bwana, atawakumbusha yote niliyowafundisha, atawaongoza sahihi, awatie kwenye kweli yote. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina mahali hapa. Hebu sema ninakupenda Roho Mtakatifu. Inua mkono wako juu, sema ninakupenda Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, wiki hii nataka iwe wiki yangu. Hebu sema amina iliyoshiba kama unanielewa vizuri. Haleluya. Hakuna jingine kama wewe. Mwambie jirani yako, hapa unaona mtu wa pekee sana. Hebu naomba muangalie kwa msisitizo, mwambie hapa umekaa na mtu wa pekee sana. Sema nimeumbwa kipekee, nina vipawa vya kipekee, na Mungu ana makusudi ya kipekee kwenye maisha yangu. Napiga hatua moja mbele, nifuate vizuri. Paulo anasema Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kisha anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Moyo ndani yako huo unaosukuma damu hauna macho. Halo?
Narudia tena, moyo ndani yako huo unaosukuma damu hauna macho, hauna masikio, hauna mdomo, hauna miguu. Huo moyo una kazi moja tu, kusukuma nini? Damu. Una kazi moja tu, nayo ni nini? Kusukuma nini? Damu. Moyo ambao Paulo anauzungumzia hapa, maeneo mbalimbali kwenye Biblia inaposema moyo, mara zingine inamaanisha nafsi, mara zingine inamaanisha roho yako. Anaposema moyo, mara zingine anamaanisha nafsi, maeneo mengine inapotajwa moyo inamaanisha roho yako. Sasa nifuate vizuri. Anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tuanzie macho kwa maana ya nafsi, baadaye tutakwenda macho kwa maana ya roho. Vijana wa Kahama tuko pamoja? Ambao wako pamoja na mimi wanipungie mkono namna hii. Nifuate vizuri. Mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Narudia tena, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Biblia inasema hivi, iko siku tutavuliwa miili hii ya kuharibika, tutavikwa miili ya kutokuharibika. Kumbe miili hii tumevikwa na miili hii tutavuliwa. Mimi sio hili bodi unaloliona nje na rangi nyeusi. Yamkini mimi ni wa tofauti humo ndani. Wewe sio huo mwili, wewe umo ndani ya mwili, na iko siku utachomoka na mwili mavumbini utarudi, na wewe utasimama mbele za Baba yako wa mbinguni. Kwa hiyo mtu ni roho na mwili, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili. Paulo anaposema macho ya mioyo, mimi naomba niongelee kwa maeneo yote mawili ya ndani yanayomhusu mtu, nafsi na roho. Na kama nifuate vizuri kijana wa Pentekoste, mnanifuatilia vizuri. Kama anasema macho ya mioyo, kama mtu wa ndani ana macho, automatically mtu wa ndani au niweke hivi, bado utanielewa vizuri. Kama unavyoiona milango mitano ya fahamu hii ya nje, milango mitano ya fahamu, unasikia, unaona, unahisi, unanusa. Una uwezo wa kusikia ndani, ukaona ndani, ukanusa ndani, ukahisi ndani, ukaonja ndani. Naongea na watu wa rohoni mahali hapa. Unaposema ninaona, anayeona ni wewe wa ndani kupitia gololi hizi. Ukiondoka wewe wa ndani, hizi gololi hazina kazi tena. Hakuna anayetaka kuona kupitia hapo, maana anayeona ameshaondoka.
Mwili huu tumepewa tuweze kuwasiliana na ulimwengu huu wa mwili. Ndio tumaana tukapewa mwili huu tuweze kuwasiliana na huu ulimwengu wa mwili. Sasa twende ndani. Nafsi ni nini? Kama macho ya ndani yanaweza kufunguliwa, na nimesema ndani, moyo inaweza kumaanisha nafsi, inaweza kumaanisha roho. Nafsi ni nini? Nafsi ni ile sehemu ya mtu inayoundwa na vitu kama vitatu. Inaundwa na mawazo au fikra, utashi na hisia. Nafsi inaundwa na vitu vitatu: mawazo au fikra, mind, wengine nasema akili, utashi, hisia. Pale ambapo unasikia hisia, uchungu, huzuni, furaha, mguso, hapo ni kwenye nafsi. Mawazo, fikra zako ziko kwenye nafsi. Mungu atusaidie. Utashi wako, utashi ni nini? Matakwa, unataka nini? Mahali ambapo ndipo panajengwa ndoto zako, kile unachokitaka, unataka uweje baadaye, unataka ufike wapi. Pale kwenye utashi wako ni sehemu mojawapo inayounda nafsi. Sasa Paulo anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, kwa maana ya kwamba macho ya ndani, macho ya nafsi yako yatiwe nuru, anamaanisha nini Paulo? Maana yake utiwe nuru, uwe na uwezo wa kuona kwenye fikra zako. Unakuwa na upeo wa kuona ndani kwenye fikra zako. Unakuwa na upeo wa, ngoja niweke namna hii. Niliwaambia siku moja hapa, siku ile kabla sijaondoka, kwamba kwa mfano mko mnajadiliana watu watatu wanne juu ya jambo fulani ambalo mnahitaji kuona ufumbuzi unatokea. Na ndani ya kujadiliana mnazungusha vichwa, linawasumbua linawasumbua, ghafla mtu mmoja anatoa wazo fulani. Baada ya kulitoa lile wazo, lile wazo linakuja na kanuru fulani, linaleta ka ufumbuzi fulani ambako hakakuwako mwanzoni. Na baada ya kuwa ameliongea lile wazo, unasema ya ninaiona hiyo, ninaiona hiyo. Yaani unapata picha fulani, uelewa fulani, nuru fulani ambayo mwanzoni haikuwepo. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nasema mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Sasa Mungu anapotaka kukupa macho ya ndani kwenye fikra zako, kwenye mawazo yako, maana yake anakupa uwezo wa kuona vitu kwa ndani. Pale ambapo unapolitafakari jambo, unawaza kuhusu biashara yako, unataka biashara ipige hatua, maana siku zote haupendi kukaa hapo hapo. Unataka kuona umepiga hatua fulani. Labda umejiwekea malengo ndani ya mwaka 2019, kabla ya Disemba nataka nifike mahali fulani. Sasa ninafikaje? Umekaa chini unaanza kuwaza, hapa ninafikaje? Unashangaa kwa sababu Mungu amekupa macho ya ndani kwenye fikra zako. Roho Mtakatifu anaanza kudownload hayo mawazo ya kiufumbuzi ambayo yanakupa nuru. Unaanza kuona mwisho hata kabla hujaanza kuyatekeleza yale ambayo unayaona, lakini ndani yako tayari umeshapata picha, nitafika pale kabla ya Disemba 2019. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa. Kuna wengine utaona una kiwanja tayari, unakipataje tayari na mkakati wa upataji wa kiwanja, unaona ni kama ni mtiririko wa mawazo yako, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, na mawazo yale hayakuwemo moyoni, hakuna aliyekusimulia, hakuna aliyekushauri. Unashangaa yanadondoka kwenye fahamu zako. Unaona kwenye fikra zako, unaona kwenye mawazo yako.
Kuona kupitia eneo hilo la mawazo au fikra. Jambo la pili, Mungu ana uwezo wa kupafungua hapo akakupa kitu kinachoitwa picha za akilini. Hebu mtu mmoja aseme picha za akilini. Hey, wameondoka. Sema picha za akilini. Sema kwa afya kabisa, picha za akilini ziko namna hii. Hebu kila mmoja niangalie mimi hapa. Si unaniona? Nataka nikutengenezee picha ya akilini kwa kielelezo. Kwa mfano, si unaniangalia mimi hapa sasa hivi? Huku unaniangalia mimi, lakini hebu angalia pale nyumbani kwenu. Umepona? Tuingie pale mlangoni, si unaona? Kata kona, elekea sebleni. Si unapaona? Haya, hebu tutoke pale sebleni kwenu. Twende chumbani kwako. Twende. Haya, hao. Tunaenda. Tunaona? Fungua mlango wa chumbani kwako. Si unaona inavyokaa? Chumbani kwako, hebu ingia. Unaona kitanda chako ulivyokiacha wakati tunakuja kwenye kambi? Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Unaniangalia mimi hapa, lakini tayari kuna picha zinakuwa zinatembea akilini mwako. Hebu angalia kile kitanda chako, the way ulivyokitandika. Mabachela oye, unaona zile socks namna ulivyoziacha pale, ucheke zilivyokaa. Sasa Mungu mara zingine kwenye mawazo yako, kwenye mfumo wako wa kufikiri, na kuna watu wengi wanasema hivi, mimi Mungu asemi na mimi, Mungu hajasema na mimi. Mara zingine Mungu anasema na wewe karibu kila siku. Hapo hapo ana download, anaachilia hizo picha za akilini, akijua utanasa ufuatilie hicho, na wengi huwa hawafuatilii hayo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu ashushe mawazo yale ya kiufumbuzi yanayotoa picha ya mwelekeo unakoenda. Sema amina iliyoshiba. Na sio hilo tu, Mungu aanze kupanga picha za akilini ndani yako. Na mara zingine wale ambao wanatumiwa na neno la maarifa, mara nyingi Mungu anawatumia kwa staili hiyo. Kwa mfano, naweza nikawa nahubiri hapa na ghafla kwa namna hiyo hiyo ambayo nimekuonyesha picha ilivyopita huko na niangalia, unashangaa unaona tu kipande cha mwili wa mtu, labda goti, alafu limevimba. Inadondoka tu hiyo picha akilini mwako, na haikuwahi kuwako kwenye akili zako, hakuna aliyekusimulia, na imeingilia katikati pap. Na ikishaingia unashangaa mhubiri anasema kuna mtu hapa una shida ya goti limevimba, hebu simama, Mungu anataka akuhudumie. Unaanza kujiuliza, hivi Mungu amesemaje na huyu jamaa? Amemwambia kuna mwanangu ana goti lina shida. Ni picha ya akilini. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Halo? Halo? Kwa mfano, unaenda stendi, unataka kupanda basi, unaenda Mwanza, unaenda Tabora, unaenda Dar, na haujawaza chochote, na basi lako unalolipenda Dalax. Ile tu unaelekea kwenye kibanda cha kukatia tiketi, unataka kukata tiketi, unasikia ni kama unaiona kwenye picha za akilini. Hujawaza habari ya ajali, hujawaza habari ya tukio lolote baya. Ghafla inadondoka picha ya akilini kwenye mawazo yako, unaiona Dalax iko chali, tairi ziko juu, vichwa viko chini. Unaahirisha, unakata tiketi ya basi lingine. Jioni unaambiwa Dalax ilipofika Nzega ilizunguka. Ni Mungu amekuonyesha kinachoenda kutokea. Ninaongea na watu mahali hapa. Nikiwa Mbeya, ninahudumu kwenye conference Mbeya. Wakati naendelea kuhudumu, ghafla ikashuka tu kwenye akili zangu neno moshi. Na nilikuwa sijaiwaza, hakuna aliyenisimulia, ikadondoka tu moshi. Baadaye tena kwenye picha za akilini nikaletewa picha ya makaburi kama manne. Ta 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 ta. Baadaye wakati bado naendelea kufundisha, moshi imekuja kwa wazo, picha ya akilini imekuja ya makaburi, baadaye ikaja picha ya dada mmoja, na baadaye ikaja picha nyingine ya kuonyesha ajali. Na hapo hapo Flow ya mawazo ya kimaelezo kwa habari ya tukio lile, kwamba kuna dada hapa, kuna shida kwenye ukoo wenu, mnafuatiliwa na roho za ajali, na una ndugu zako kadhaa wamekufa kwa roho za ajali. Mungu anataka akufungue leo. Tukaomba na watu pale. Dada mmoja nguvu ya Mungu ilimpiga operation kubwa. Baadaye nikawa nasikia ni kama huyu, kwa sababu ile picha iliyokuja maumbile niliyoyaona ni ya yule dada. Nikamuuliza, dada wewe unatoka Moshi? Akaniambia hamna, mimi natokea Mbeya. Nikasema leo imekula kwangu, nimekosea nini hapa? Usiogope kukosea unapofanya mazoezi ya kunasa kwenye ulimwengu wa roho. Na mara zingine haujakosea, muhusika ndo anaweza kuwa amekosea. Nikamwambia dada, hapana, nasikia ndani yangu kwenu mnasumbuliwa na roho ya ajali. Kweli pastor. Una ndugu zako kadhaa mmezika. Kweli pastor. Ajali za aina hii. Kweli pastor. Hautokei Moshi. Baadaye ndo akakumbuka upande wa baba yake, asili yao, babu yake sijui nani nani, anatokea Moshi. Na kutoka huko ndizo roho ambazo zilikuwa zinafuatilia ukoo wao. Nikamwambia inua mikono juu, kusema fire chini. Mbona umeshtuka? Au wewe nini? Fire chini, garagara, furukuta. Dada akafunguka, akamtukuza Mungu. Mungu amemfungua. Vijana wangapi wanataka Mungu afungue macho yako ya rohoni? Elisha yuko Shushani ngomeni, huku Sham rais wa nchi amekaa na kamati yake ya ulinzi na usalama. Anawaambia, niambieni nyie, nani anayetoa siri za kiintelijensia za nchi anampelekea mfalme wa Israeli? Maana kila tukipanga shambulizi tunapigwa, lazima kuna mahali panavuja. Mmoja anamwambia mfalme, mfalme, sisi utatuua bure. Anayetoa siri yuko mlokole mmoja kule Israeli, anaitwa Elisha. Haleluya! Idara ya usalama wa taifa ya Israeli ilikuwa inasimamiwa na pasta. Tunataka mpaka kwenye maeneo nyeti ya serikali waingie watu wanaomjua Mungu aliye hai, watu wanaomtukuza Bwana aliye hai, ambao hawategemei ufumbuzi kwa madawa ya kienyeji na kafara, wanamtegemea Roho ya hekima na ufunuo, afunue ndani yao mambo yaliyofichika sirini. Hebu sema amina moja iliyojaa. Hey! Mungu wangu, Mungu wangu, kama wewe ni mmoja wao sema amina yenye afya. Hebu sema Roho wa Bwana shuka juu yangu. Oh yes. Mungu wangu, ni wakati wa wateule kumiliki nchi. Yaani kuna amina moja unaisema mbaya, hebu sema amina kama unajiamini. Ha! Mfalme wa Shamu anatuma kikosi cha makomando 3,000 kwenda kukamata pasta na Biblia. Wanaizingira ile ngome. Mtumishi wa Elisha Gehazi anataka akaandae kifungua kinywa, anatoka nje anakutana na mitutu, vifaru, ngome imezungukwa. Amerudi ndani, wala kusema mtumishi wa Mungu na neno la kukushirikisha. Alisema hivi, ole wetu bwana wangu. Unajua anaposema ole maana yake nini? Tumeisha. Maana yake nini? Hakuna ufumbuzi. Elisha anamwambia Gehazi, usihofu dogo, andaa chai. Anamwambia mzee, umeona nje kuna vifaru, bunduki, jamaa wanatusubiria. Elisha anamwambia Gehazi, usihangaike dogo, fanya yanayokupasa kufanya. Anasema umeona? Elisha kumbe yeye wakati Gehazi anaona kwa macho ya damu na nyama, Elisha yeye ameshaona kwenye ulimwengu wa roho zamani sana. Ha! Unajua ukiwa unaona rohoni unakuwa hatua moja mbele ya wote walio mwilini. Na ndio maana nasema wewe una privilege ofisini kwako. Kama unafanya na wapagani wasiomjua Yesu, wewe una hatua moja mbele yao. Sema amina moja iliyojaa. Unaenda mnadani kupeleka bidhaa na watu, wewe uko hatua moja mbele yao. Wao wana hirizi ndani yao, wewe una roho ya hekima na ufunuo ndani yako. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Hebu sema mimi sio wa kawaida.
Mwambie jirani yako umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa. Ha! Elisha anamwambia Gehazi, dogo, ngoja nikusogeze mbele kidogo. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Amejuaje? Tayari ameshaona kwenye ulimwengu wa roho kwamba hao wanaokuja ni wachache sana. Kumthibitishia kwamba tayari kuna download toka heaven ambayo ilikuwa imeshashuka, akaona kikosi cha malaika kikubwa, akamwambia Mungu, naomba umfunulie na huyu dogo. Ninamwomba Mungu awafunulie vijana wa Kahama. Nasema ninamwomba Mungu awafunulie vijana wa Kahama. Ninamwomba Mungu awafunulie vijana wa Kahama. Kama kuna mtu anataka afunuliwe na Bwana aseme amina iliyoshiba. Hey! Gehazi alipofunguliwa macho kuona, unajua tena, unajua wapambe akishafunguliwa macho ndo anakuwa na kiherehere kuliko bosi. Ah, mwanangu, tuwatokee hawa. Elisha anatoka nje anawauliza maaskari, waheshimiwa, karibuni, asante sana, mna shida gani? Tunamtafuta Elisha. Wanamuuliza Elisha habari za Elisha. Adui yako hana uwezo wa kukugusa kama Mungu hajafungua mlango kwake. Jiamini. Narudia tena, jiamini. Narudia tena, jiamini. Kuna watu hapa mna hofu sana. Umeshapata wazo fulani, una idea fulani ya kuifanyia kazi ya kibiashara, unaogopa kuthubutu. Kama unasikia amani ndani yako ya Kristo imejaa, chukua hatua na hakuna wa kukugusa. Halo? Mungu hawezi kukuletea kitu ili uende ukaharibikiwe. Chochote ambacho Mungu anakileta ndani yako ni ili uende ukafanikiwe, na ili wengine waende wakafanikiwe kupitia wewe. Wale tu wanaonielewa waseme amena. Nasema wale tu wanaonielewa waseme amena. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.